Audio Jungle. Audio Jungle.
Toka Kongo mimi nienda Zambia, yeye akaja Tanzania. Natoka Zambia nikaenda Zimbabwe, Botswana kule nini. Tumekuwa kutana naye miaka kama mwaka 82
82
hapa Tanzania.
Tanzania hapa. Na taarifa ya msiba wa mzee wetu ulipata ukiwa maeneo gani na ulichukulia kwa ukubwa gani kwa upande wako wewe kama rafiki yako kipenzi?
Unajua yeye tangia anze kuumwa, mimi nilikuwa nakuja hapa, nilikuwa nalala hapa siku mbili tatu ndio narudi nyumbani kwangu. Unaona? Alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Hata wakati tumeanzisha ya Capital Wazee Sugu, tulikuwa mimi na yeye na Kasheba, Kabea Badu na baadhi ya wanamuziki wengine washatangulia mbele yake. Unaona? Hata kitambaa cheupe ile nini, mimi ndio mpiga solo wa ile nyimbo ya kwanza.
Nyimbo ya kwanza
Mimi. Acha hii Kasheba tena walipiga Uingereza hii. Hii ni ya mara ya pili. Mimi ndio arrange wa ile nyimbo.
ile nyimbo ya Kitambaa Cheupe ambayo ilimpa umaarufu zaidi.
Kitambaa cheupe. Ndio ile nyimbo mimi ndio nimenani. Sasa kwa vile unajua ukiwa kwenye bendi unakuwa na viongozi. Sasa kama wao hawataki kukupa nafasi, kwa hiyo unakuwa huko wakinani. Kwa hiyo njoo. Kwa hiyo King Kiki alikuwa ni mtunzi mzuri, tulikuwa tunaelewana naye vizuri nini, unaona. Sasa mimi nilikuwa nikikae sehemu nikishaona kama mambo hayaende vizuri, basi nasepa.
Ulikuwa mambo ukiona kama hayaendi vizuri ulikuwa unaachana nayo.
Basi naachana nayo. Na mimi nyuma watu tumeanzisha MK Group Mangoma Magorofani. Tumeenda pale, tumeanzisha kina Kasongo Mpinda. Natoka pale naenda Tancut Iringa. Nimekaa kule nimerudi hapa. Tukawa wote nini. Kwa hiyo ni mtu alikuwa mtu mzuri, mcheshi, anajua kuongea na watu nini. Unaona? Kwa hiyo ndio
Marehemu ameacha mke pamoja na watoto wangapi? Kwa kama wewe mtu wako wa karibu unaweza ukawa unafahamu.
kwa watoto wake. Kwa hiyo watoto ameacha hapa, kuna wengine wakina Mwanza amezaa na mwanamke mwingine kule, yuko kama watatu kama wanne hivi kule.
Kama wanne.
Sasa na hapa ana watoto wawili, Lele na Zita. Unaona? Kisha hapa kuna mama Lele na watoto wake na yeye alimkuta nao. Kwa hiyo wote ukijumulisha unaweza kuwa 6 7. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unadhani kwa kipindi cha sasa na kipindi hicho cha mzee King Kiki mziki wake unadhani unaweza ukarithiwa na msanii gani kwa kipindi hiki?
Kwa kipindi hiki mwimbaji au
Mwimbaji yoyote ambaye unaona wa kizazi cha sasa hivi anaweza akachukua mikoba ya mzee wetu?
kizazi kia sasa sijaona kwa kweli. Sijaona. Hii pengo itatuchukua muda kuiziba hii. Unaona? Unajua maneno kizazi kia sasa sio kibaya, ni kizuri, lakini sasa wao hawana fikra ya mbele. Wao kuna tayari wameshajua, wameshafanya nini. Sasa isitoshe sasa mbona wanaanza kuimba manyimbo zetu za zamani, wanakuwa wanaimba. Wao hawataki ushauri. Wao wanaona wameshajua, kwa vile kipindi chao wao wanafanikiwa sana kuliko sisi wazee wa zamani. Kwa sababu wanakuwa na dharau. Hawapende kufuata ushauri wetu, wanaona sisi tumeshapitwa na wakati. Lakini hapo hapo wanaanza kuimba nyimbo zetu za zamani, wao wanageuza, wanapiga. Sasa nashindwa kuelewa.
Wananchi wa Tanzania na mataifa mbalimbali wanatamani kufahamu kwamba mzee wetu nini kilimsibu mpaka umauti kumkuta.
Ndio. King Kiki. Mimi King Kiki nilikutana naye, nilikuja hapo, mimi nilikuwa nafanya kazi Zanzibar. Tulikuwa na msiba, nikaja hapa. Kuja hapa basi nikamwona kama anatembea kama na
Anatambaa.
anatembea, yani lazima mshike mkono.
Nikamuuliza nini? Akaniambia bwana, unajua nini, mishipa inanisumbua. Mishipa inakusumbua? Sema eh. Basi baada ya muda nikaja tena akaniambia nani nasumbua? Asa kana naimba nakaa. Nikasema sasa inakuwaje sasa? Nashukuru nani mheshimiwa nani marehemu rais.
Magufuli.
Alimwahidi wampeleke nje. Sasa baada ya muda, wakati marehemu wetu alifariki, basi sasa ilibidi afaniwe nani hapa operation ya uti wa mgongo, vile aliniambia yeye. Lakini sasa wakati alifaniwa hapa sasa ndio ikawa sasa akawa analala tu sasa asimame tena. Baada ya muda wakampeleka India. Kumpeleka India kakaa kule kama wiki mbili, karudi hapa njoo kabisa. Nilikuwa nakuja hapa. Sasa naambia sasa ilikuwaje? Si ilikuwa ni uti wa mgongo walisema ni nani ndogo tu. Sasa inakuwaje? Aseme njoo hivyo. Sasa walimweka nani fulani ikawa inalia lia hapa. Tuwi tuwi. No. Nikauliza ile inalia ni nini? Simu au nini? Asema hapana, ni kidude walinyweka huku India.
Kuna kingine ambacho nadhani kinamsaidia zaidi kwenye upande wa mbavu.
Ndio. Sasa wakati walimweka, sasa kile kitu kilikuwa inatakiwa baada ya miezi 6 arudi India.
Kila baada ya miezi 6 anarudi India kwa ajili ya kufanya.
Ndio, kama ni kukitoa wakitoa. Sasa hakurudi karibu, yani nafikia miezi 9, miezi 8. Unaona? Basi wiki iliyopita nikaja hapa. Vipi? Sasa kaniambia bwana, jamaa yako ankataa kula. Nikaja hapa tukaweka manyimbo ya zamani, akacheka cheka pale, akala. Kumbe akacheka akala. Unaona? Kwa hiyo baada ya siku mbili tatu nimerudi nyumbani, ananiambia wanampeleka Muhimbili. Mpeleka Muhimbili, sasa na mimi kidogo nilibanwa na kazi zangu. Basi sikupata muda wa kwenda Muhimbili kwa kweli. Ndio alfajiri mpenzi wangu mmoja akanipigia simu akaniambia, bwana, una habari? Nimesema kuna msiba. Kuna msiba. Kwa hiyo ndio
Pole sana. Na una neno gani la mwisho kwa wananchi wa Tanzania la kuambia kuhusiana na msiba wa ndugu yetu, mzee wetu King Kiki?
msiba mkubwa sana, yani tumepoteza chuma, yani sijui tufanyeje, sijui yani nashinda kujieleza. Pengo lake kuzibika itakuwa tutachukua muda sana. Maana angalia wote wanamuziki wote wakubwa wakubwa wote wanamalizika wote. Kwa sasa ilikuwa natakiwa kizazi kipya sasa wawe na karibu na sisi wapate nani ili hata baadaye sasa na wao ndio hawataki ile umoja, wanasema sisi tumeisha.
Bwana mzee, asante sana na nikupe pole kwa msiba huu.
Nashukuru sana.
Asante sana bwana.